Mnayaona mambo Shega. Ukija hapa pana Dr. Amani hapa Micheweni, lakini ukenda Kije lipe ghorofa, ukenda Utaani linajengwa ghorofa, ukenda Kole linajengwa ghorofa. Ndugu zangu, hayo ndio maendeleo ya elimu, na lengo la Dr. Hussein ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaingia mkono mmoja baada ya kuingia mikono miwili. Hebu mpigeni makofi. Hayo ndio mafanikio ndugu zangu, kwamba tumetoka kule tunaona mafanikio yaliyokuwa yamepatikana, lakini yeye amekwenda mbele zaidi, na hili halitaki toshi, halitaki toshi. Asitokee mtu wananchi akawaambia kwamba yale ambayo yamefanyika ni mchezo, anasema hakuna chochote. Hao watu Mwenyezi Mungu amewajalia wana miwani za mbao, yaani ukivaa mbao huwezi kuona mbele. Tumeelewana vizuri? Na watu wanasema kwamba wana matatizo ya blindness, wale walimu wale wanajua wale, huwezi kuona kwamba mwenzako amefanya jambo zuri, ikawa wewe sawa sawa na wale wakeweza wa zamani. Maanake wa sasa wanapendana, mtoto wake analelewa na mama mwingine na wake yeye anapelekwa kwa mama mwingine. Lakini sasa ile ni hasadi ambao wanaifanya. Na ndugu zangu wa kaskazini, mubadilike. Maendeleo haya ambayo yanafanyika ni kwa sababu ya kumletea mwananchi mnyonge aweze kupata huduma. Lakini pia katika shamra shamra hizi kuna mambo mbalimbali ambayo yatafanyika, likiwemo suala zima la kongamano la kuhusu masuala ya mapinduzi matukufu. Lazima tukapate historia yetu. Kuna watu hawajui historia ya mapinduzi, na ndio maana wakawa wao siku zote wanaabudu pinzani. Jambo hili lazima tubadilike. Wewe mwalimu wa skuli, huamini serikali yako inayokufanyia, inakulipa mshahara, lakini bado wewe unailani serikali. Maana yake nini? Maana yake hujali kazi yako, hujali heshima yako. Huwezi kuwa wewe Dr. Hussein anakulipa mshahara, wewe ukawa unamchukia. Unakuja mtu aliyekuwa wewe hakusaidii chochote. Fanya hivi, usimsaidie huyu, usimpigie kura huyu, hutofika. Na laana inaanza hapa, kwa sababu yule anayekusaidia ndio akumshika mkono. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tusiwe vizuri tukawa sisi mshahara lete, lakini tukiambiwa kwamba tumsaidie Dr. Hussein, mtu asomeshe, yeye anatoroka. Toa huduma ya afya, yeye akae, ili mradi watu waonekane kwamba serikali hii ina matatizo. Ndugu zangu, tumeamua wafanyakazi wa aina kama hiyo kuwashughulikia. Mkenda wananchi, umekwenda hospitali, daktari hayupo, toa taarifa, njoo kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Haiwezekani kwamba watu tunawalipa mshahara wakawa wao hawakai katika maeneo yao ya kazi. Ni utaratibu mbovu na hatukubali. Tumeelewana vizuri? Lakini na mwalimu kama hakai darasani, mwalimu mkuu toa taarifa.